Leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023 ni siku ambayo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla amefungua kikao kwa ajili ya kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi kwa ajili ya kutatua changamoto zao na kwa ajili ya kufanya taifa liwe imara zaidi.
Chukua mtaa, chukua namba ya nyumba, nyie ndo kama document alipoteza, kama hiyo hati ilitolewa haikutolewa, itakuwa inajulikana. Kama ni 1968 alipata ofa. Kwa hiyo serikali yote iko hapa kutoa majibu. Kwa nini utaratibu huu? Utaratibu huu unaenda kwanza kuwapa wananchi nafasi bila mizengwe, haki yao ya kusikilizwa, kuanzia kwa mkuu wa mkoa mpaka katika ngazi zingine zote za chini. Mambo ya njoo kesho, leo hayupo, tunatenga siku maalum utakaojua kabisa kwamba leo nitaonana na mkuu wa mkoa kusikilizwa, leo nitaonana na mkuu wa wilaya kusikilizwa. Ndio utaratibu huu, kwamba mwananchi atakuwa na uhakika kwamba kuna siku maalum imetengwa ya mimi kuwasilisha kero yangu kwa kiongozi. Ndio maana tuko hapa.
Ishi kwenye nyumba hizo za Balewa kuanzia mwaka 1979 mpaka sasa, na wengine waliishi kuanzia 2002. Eneo hilo liliwekewa fensi alipokuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mr. Ole Njoolay, lakini baadaye pia hilo eneo likaanza kumegwa kutoka kwenye eneo tulilokuwa tumeishapimiwa. Lilimegwa na sio mara moja, alikuja kupima mara nyingi nyingi tu, lakini tulikuwa tumeisha lilipia hilo eneo na kupewa. Kwa hiyo baada ya kwenda kuuliza jiji, tukaambiwa kwamba hilo ni eneo la Ikulu ndogo. Sasa nilipoenda kuomba hati, wenzangu wameshapewa hati. Nilipoenda kuomba hati nikaambiwa hilo ni eneo la Ikulu, inabidi serikali itoe tamko rasmi ndio hapo hati itakapotolewa. Mimi ndio kero zangu hizo.
Hao wananchi waliingizwa kwenye eneo ambalo litakuwa Ikulu ndogo. Uthamini ulishafanyika na tayari taarifa tayari tushawasilisha kwa mkurugenzi na kaipeleka sehemu husika kwa ajili ya kuandaliwa malipo yao.
Ni kweli mkuu wa mkoa, tangu mwaka 2021 nilikuwa na wazo la kujenga kituo cha mafuta, nikaiona ofisi husika. Walipofika eneo lile wakasema eneo lile halitoshi, wakanishauri kuweza kuwanunua majirani. Nikawanunua majirani wawili kwa gharama milioni 480. Baada ya kutoka nikarudi kwao, ikaonekana kwamba eneo limetosha. Wakanipa barua ya kuendelea na mchakato, kwanza kuweka tangazo kwa muda wa siku 30 ili wananchi wote wasome, atakayekuwa na malalamiko aweze kutoa malalamiko yake kwa mkurugenzi. Siku 30 zikapita, hakuna aliyejitokeza. Baada hapo nikaomba kwenda NEMC ili waje kufanya environmental impact assessment. Nikalipia milioni 400 na laki moja kwa njia ya control number. Watu wa NEMC wakaja wakafanya assessment yao. Februari nikajibiwa na watu wa NEMC kwamba eneo lako linakidhi vigezo, halina shida, unaweza ukaendelea. Baada hapo sasa nikawa nafuatilia ofisi ya mkurugenzi ili kuweza kuona kama tunaweza kuonyesha mchakato huo. Oktoba mwaka jana, kamati ya madiwani wakiwa na wataalamu wakaja kwenye eneo lile, wakalikuta, wakaangalia kwa jumla wao, wakasema eneo hili limekidhi vigezo, huna sababu ya kutokupewa, kwa sababu eneo lile kutoka pale kwenda kuelekea upande wa Buhongwa kukuta kituo kingine kuna zaidi ya mita 1300 na kuja mjini kuna takriban mita 400, na sheria za vituo zinasema kati ya kituo na kituo ni mita 200. Kwa hiyo mheshimiwa, nimehangaika sana miaka mitatu yote niko njiani nazunguka kufuatilia haki yangu. Baadaye mwezi wa pili, Februari mwezi wa pili, nikamwandikia mkurugenzi kulalamika kwamba nimewekeza fedha yote hii kwa kuruhusiwa na ofisi yako na nyaraka ninazo. Watu wa NEMC wamekuja, nyaraka ninazo na taratibu zimewekwa wazi ili kwamba nataka kuwekeza sije kupata hasara. Na mimi nimeshawekeza fedha yote hii tena kwa mkopo na nimeendelea kutengeneza riba wakati sijaanzisha mradi. Nikamlalamikia mkurugenzi ili aweze kunijibu, lakini kwa masikitiko tangu Februari mpaka leo sijajibiwa. Naambiwa mchakato unaendelea. Nikaona nifanye nini? Ngoja nije kwa rasi. Nikaleta barua kwa rasi.
Nikaeleza yote hatua zote hizo nilikopitia tangu March mpaka leo, napo kwa rasi sijapata majibu. Nimekuwa nikijiuliza kosa langu kama mwananchi hapa ni nini? Kwa sasa serikali imeweka taratibu ili kwamba tuweze kuzifuata. Nimefuata taratibu zote, lakini worse enough, kwa nini sijibiwi? Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yangu ni hiyo. Inataka kunifanya mpaka nipate ugonjwa wa moyo pasipo sababu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni kweli swala hili nalifahamu na alifanya michakato yote hiyo mwaka jana. Kikwazo ni kwamba ukanda huu anaoombea ni barabara hii inayoenda Shinyanga, ambayo kimsingi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilisitisha utoaji wa vibali kwa ajili ya vituo vya mafuta katika ukanda huo kutokana na kwamba tayari kuna vituo vingi.
Huu ukanda wa kuanzia mjini kati kwenda mpaka Buhongwa, ni kweli kwa mwaka 2021 vituo vimejengwa vingi kiwango ambacho kinatishia usalama. Sisi kwenye upande wetu wa kamati ya usalama tuliona Mwanza ni mji wa miamba, Mwanza imezungukwa na ziwa, lakini na wananchi tunaona vituo vinajengwa kuanzia mjini kati mpaka Buhongwa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tulihesabu vituo vikafika zaidi ya 9. Kwa hiyo kwa sisi kwa jicho letu la kiusalama tuliona ni hatari, kwa hiyo tukaamua kuunda kamati ya uchunguzi ambayo ilishirikisha wataalamu wote na wakatuletea mapendekezo yao, na sisi tukajadili na tukaleta kwenye kamati yako ya usalama. Na baada ya muda mfupi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alitoa maelekezo juu ya mamlaka zinazohusika kufuatilia utaratibu wa ujenzi wa vituo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua ambayo tulielekeza kwenye mamlaka zetu za kiutendaji, sisi ambacho tulielekeza hatukuzuia moja kwa moja, maana hatuna hayo mamlaka kwa mujibu wa sheria hatuna. Tulichoelekeza ni kwamba taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta uzingatiwe.
NEMC wakafanya athari ya mazingira, ripoti ikaonyesha hamna shida. Kamati ya madiwani na wataalamu walitembelea eneo na kuridhika. Yeye kashaweka hela milioni 500. Wazo la biashara hili mpaka ananunua ni kujenga kituo cha mafuta. Kosa la kwake, kosa la kwetu. Kwa hiyo mimi naomba hilo swala lije kwenye, nipate hizo dokumenti, lije kwenye kamati yetu, na sisi tutafika kwenye eneo lako, tutafanya maamuzi. Hakika mmeshuhudia, sio shughuli ndogo. Hili liwe somo kwetu kwamba wananchi wetu wana shida na kwamba mpango kazi huu tuliojiwekea ndio unaenda kutatua changamoto. Nyie ni mashahidi, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho 74, hakuna jambo linalohusu ofisi ya mkuu wa mkoa direct. Kila atakayekuja hapa namrudisha, mkuu wa wilaya shughulikia, afisa ardhi shughulikia, fulani shughulikia, taasisi fulani shughulikia. Maana yake mambo haya yote yako wilayani. Maana yake lazima tuimarishe usikilizaji wa kero katika ngazi hiyo, ambao maamuzi mengi niliyoyatoa, kubwa hapa nililolitoa mimi kama mkuu wa mkoa unaliona tu ni lile la vituo viwili vya mafuta, hili la huku ambao kituo kimekataliwa kujengwa na kule mama. Lakini kila jambo linaweza likamalizwa katika ngazi ya wilaya. Niwatake watendaji wetu katika ngazi ya manispaa, halmashauri, jiji, leo iwe funzo. Wamekuja hapa wengi wameonyesha vidole. Tubebe majukumu tuliopewa na Mheshimiwa Rais.
Kila mkuu wa idara ahakikishe anamsaidia mkurugenzi. Kila mkurugenzi ahakikishe wakuu wa idara wanashughulika na matatizo ya wananchi. Kila mkuu wa wilaya, maelekezo sasa baada ya kupata picha hapa ni kwamba mrudi katika wilaya zenu. Mkutano wa kwanza wa kusikiliza kero uwe katika wilaya yako, kwa maana litolewe tangazo wananchi waje pale kabla mjaanza kwenda kwenye kila kata. Kama ambavyo mimi nimesema wamekuja hapa, maana yake nitaanza kupita kila wilaya. Kwa hiyo kila siku ya Alhamisi, kwa maana Alhamisi hii inayokuja leo Jumatatu, kila mkuu wa wilaya akatangaze ni siku ya kusikiliza kero kwa wananchi.
Yuboxtv.